Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia kurasa za Junior Prophet, ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii na ukifuatilia pia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la BOANERGE TV Junior Highest Prophet. Kama bado hujasubscribe channel yetu, basi unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata mafundisho na mambo mengi ambayo yataweza kukupeleka mahali fulani kwa neema ya Mungu ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuachilia kwenye mitandao hii. Leo nimekuja kwako kukuletea ujumbe au somo la majira na nyakati. Lakini leo nitakwenda kuongelea sana kuhusu hasara zinazopatikana kama mtu akiwa amekwenda tofauti na majira na nyakati. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza kujua majira na nyakati. Nitakupa shahidi nyingi ambazo zipo kwenye Biblia za watumishi ambao walimiss kwenye majira na nyakati, mambo gani yaliwakuta na wengine waliopatia ilikuwa katika namna gani. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Inawezekana kabisa jambo la ndoa yako ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, lakini kwa sababu ulishindwa kuelewa majira ukacheleweshwa. Inawezekana kabisa ulikuwa utakiwa na kampuni kubwa, biashara, ukae katika kazi fulani mwaka jana, mwaka juzi, lakini ukawa umecheleweshwa. Wengi wamekuwa wakinipigia simu, lakini unakuta ukiongea naye Mungu anakuambia kabisa kwamba mwaka fulani nitakiwa awe na ndoa, na ukimwambia atakwambia kabisa ilikuwa hivi, lakini ilitokea hivi, nikaona hivi, nikafanya hivi. Kwa maana yake utakuta wengi wanaharibu neema zao wenyewe, ni kwa sababu hawana ufahamu kwamba Mungu huwajibu watu kupitia majira na nyakati. Hawana ufahamu kwamba majira huwa yana nguvu, yana uwezo wa kufanya matokeo yatokee na yana uwezo wa kumfanya mtu afanikiwe kwenye lile alitendalo, hata kama pesa haipo. Lakini ukimiss majira, ukifanya tofauti, yale majira yana uwezo wa kukukandamiza hata kama pesa unayo ya biashara. Yaani ukifanya biashara kwenye majira ambayo sio ya biashara, ile biashara inaweza ikazuiwa ikaharibiwa kabisa na ukajikuta upo nje ya timing za Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujifunze hili jambo ili upate kujua. Utajifunza mambo mengi. Majira na nyakati. Tunaposema majira tunaongelea vipindi. Tunapoongelea wakati tunaongelea muda wa tukio au muda wa jambo kutokea. Majira tunaongelea wakati wa kitu fulani. Jamani, haya ni majira ya mvua. Kama majira ya mvua, manake kuna wakati wa kulima. Tumeelewana vizuri? Jamani, haya ni majira ya kufanya hivi, lakini kuna wakati. Yaani sio tu kwa sababu ni majira ya kufanya kitu fulani wewe unafanya tu kwa muda wote, hamna. Ndio maana kuna majira ya mvua yanaitwa ni majira ya mvua, lakini katika yale majira ya mvua kuna majira ya kulima. Manake ukilima wakati ndio mvua inamalizikia, ni kweli ni majira ya mvua, lakini utajikuta umechelewa. Majira ya mvua watu wanaanza kulima sijui kuanzia mwezi wa 11, wewe ukasema nitaanza wa kwanza, utachelewa. Yaani yale utakayoyafanya hayatakuwa na uwezo wa kuendelea kwa sababu yatakuwa yamekuwa katika lika fulani, alafu yanakuta ndo mvua ndio hiyo inapotelea. Kwa hiyo manake atashindwa kuendelea, utashindwa kupata matokeo unayoyataka, sio kwa sababu hujalima, bali hujajua wakati sahihi wa kulima katika yale majira. Mungu akubariki sana. Kitabu kile cha Mhubiri kinasema kwamba Mhubiri sura ile ya tatu, Mhubiri sura ya tatu ile, tuangalie Mhubiri sura ya tatu, Mhubiri sura ya tatu mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mhubiri sura ya tatu mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Unaona? Kuna majira ya jambo, lakini kuna wakati wa makusudio. Kukusudia manake kutenda. Inawezekana kweli kabisa ni majira hayo, lakini wakati uliokusudiwa ni upi? Ni kweli kabisa ni majira ya kuanza biashara, lakini wakati wa kuanza ni upi? Kwa hiyo wakati unabeba kusudio. Ndio maana anasema hapa kwamba na wakati kwa kila kusudio chini ya mbingu. Maana yake kumbe kila litendekalo duniani halitendeki kwa bure. Hapana, maanake kuna mfumo unasuka lile jambo kuwa katika majira yake. Mstari wa pili anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kisoma utaenda chini utakuta wakati wa kukumbatia, wakati wa kutokumbatia, utakuta vitu vingi. Na anasema hivi, je, mtendaji ana faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
Kwa maanake tunagundua kwamba maisha ya mwanadamu iko katika wakati. Ndio maana kuna wakati wa kukaa tumboni, kuna wakati anakuwa donge la damu, kuna wakati anaumbika anakuwa na mifupa ana nyama, kuna wakati anaumbika anakuwa katika namna fulani, mara kuna wakati anatakiwa atoke duniani. Ni wakati umewekwa, kila jambo limewekwa kwa majira na nyakati. Kuna wakati wewe husemi kwamba naomba nikue, lakini wakati unakufanya ukue. Miaka inavyoenda unajikuta tu unakuwa, lakini kwenye kukua sasa, huwa mwili umewekewa nafasi yake ya kukua, umepewa neema yake ya kukua, wa kufanya matokeo ya ukuaji. Hakuna anasema nataka nikue. Mwili wenyewe automatically umepewa kufanya matokeo ya ukuaji, lakini kwenye kuunda mambo yatokee yako mwanadamu, kwenye kufanya vitu vitokee, biashara zitokee, uchumi fulani utokee, ndoa fulani itokee, manake ni lazima uwe na timing ya majira, uwe na timing ile Mungu aliyoiweka juu ya maisha yako. Manake ukimiss timing, umemiss matokeo mazuri. Sio kwamba umemiss kutokuolewa, utaolewa, lakini hautakuwa kwenye asili ya ndoa Mungu anayoitaka. Timing ya majira inakupa kukaa kwenye jambo sahihi, sio jambo, jambo sahihi na baraka sahihi. Sasa wengi watoto wa Mungu wamekuwa wakimlilia Mungu sana, lakini kwa sababu ya timing ya majira wanakosea kwenye majira na nyakati, wanakosea kwenye kujua wakati gani wa kufanya jambo gani, wanashindwa kuelewa wao wako majira gani. Ndio maana utakuta kuna mwingine anakuambia, mtumishi, mimi ni mwaka wa 10 huu, Mungu ananijaribu. Lakini wewe ukisikia Roho Mtakatifu anachosema, Roho Mtakatifu anasema ili sio jaribu, ni kwamba huyu anacheleweshwa, anaharibiwa nyakati zake, anaharibiwa. Ndio maana kuna watu wanaotaga wanaingia kwenye chumba cha mtihani mara kwa mara, wanafanya maana hawana majibu, wanafeli, wanarudia darasa. Maana wengine wanaota anawahi gari, anachelewa gari. Maana mwingine sijui anaona nini. Yani manake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho wakati wake umekamatwa, na roho za giza zikishikilia majira yako, jua zimeshikilia hatima yako, zimeshikilia mfumo wa kufanikiwa kwako, zimeshikilia matokeo yale ambayo Mungu anataka yatokee, kwa sababu mfumo wa Mungu uko kwenye majira na nyakati, uko kwenye mpangilio huo. Ndio maana Mungu anamwambia kabisa Ibrahim, uzao wako utaenda utatumikia taifa la kigeni huko miaka kadhaa. Manake Mungu anajua kabisa miaka kadhaa, majira. Je, mtu anapokwenda tofauti na majira kuna makosa au kuna matatizo yanaweza kumpata? Ndiyo, kuna mambo yanaweza kumpata na mambo ni mabaya sana. Wakati mwingine anaweza hata akamwacha Mungu, akaona kama Mungu ajibu, akaona kama Mungu hayupo, kamsahau, lakini kumbe yeye ameenda tofauti na majira. Kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka 27 kuna kisa pale ambacho kipo. Hebu tukiangalia hichi kisa, Samueli wa pili sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Unaona, ulikuwa ni mwanzo wa mwaka ambapo wafalme wana kawaida ya kutoka na kwenda kupigana. Yaani ni majira ya wafalme, yaani majira ambayo wafalme wanatakiwa waache falme zao, waache makasiri yao, wavae nguo za kijeshi, wavae nguo za kiaskari, waende kupigana. Yaani ilikuwa ni majira yako hivyo, ni wakati ambapo wafalme wanatoka, kila mmoja ana miungu yake, mwingine ana Mungu aliye hai, mwingine ana miungu yao, wanatoka kwenda kushindana. Yaani alikuwa ndio majira yako hivyo. Lakini kitu cha ajabu nakiona hapa, Biblia inasema vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Yaani ni wakati ambapo wafalme wanatakiwa watoke kupigana, Daudi hakutoka, akakaa nyumbani kwake, akatulia tu. Hapa ni mambo marefu sana, utasoma mwenyewe. Mimi nitakuwa nakutajia kwa sababu na vipengele ambavyo viko hapo, ukisoma utaviona. Lakini kitu cha ukisoma hapa utakuta Biblia inasema Daudi alikuwa amekaa kitandani kwake mida ya jioni akaamka. Manake kumbe Daudi alibaki Yerusalemu. Wakati ambapo wafalme wanatoka kwenda kupigana, Daudi akatuma wanajeshi wake, yeye akabaki Yerusalemu, akalala kitandani. Manake akasinzia, akasinzishwa, yani akasinzishwa, akatiwa uvivu fulani, akatiwa usingizi fulani, akatiwa hali fulani, asiende vitani.
Mazoea, akatiwa mazoea, kuzoea kwamba waga tunatokaga tu tunashinda tu, akatiwa mazoea, lakini hakujua kwamba siku ile ilikuwa ni mtego umeandaliwa, kwa sababu laiti angeenda kwenye vita yasingemtokea aliyomtokea. Lakini ukisoma Biblia inasema kwamba Daudi akaamka kutoka kitandani kwake mida ya jioni. Alipoamka akaanza kutembea juu ya dari ya kifalme, anatembea. Biblia inasema akamuona mwanamke mzuri anaoga. Daudi akamtamani, akatafuta habari za yule mwanamke. Biblia inasema akaletewa, akalala naye, maana Daudi akaanguka kwenye uzinzi. Lakini kama angeenda vitani yasingemkuta hayo mambo, lakini kwa sababu alimiss majira ya kwenda vitani, yeye alikuwa yuko amekaa kama kuna wengine majira ambayo Mungu anamsemesha haya ni majira mwanangu ya kufanya jambo fulani, yeye ana usingizi fulani, anapigwa kama Daudi, anapigwa kwenye hali fulani, anapigwa kwenye kitu fulani, anasikia kabisa kuna moto unawaka. Mwanangu, huu ni wakati ambao unatakiwa ufunge. Hafungi. Hapana, kwa kweli mimi, anatoa sababu zake anazojua yeye. Mwanangu, huu ni wakati ambao unatakiwa uwekeze kwenye utoaji. Anatoa sababu zake, hela sina ya kutosha. Yaani utafikiri Mungu amwambia toa milioni 5, sina hela ya kutosha kwa kweli, yaani kwa kweli ndio maisha yangu ndio hivi hivi. Maanake unatoa sababu zako. Maanake wakati Mungu anapokuagiza, jua kabisa hajakuagiza kwa faida ya siku hiyo, amekuagiza kwa sababu kuna jambo aliliona kesho, kuna jambo aliona mwaka ujao. Kwa hiyo anakuagiza leo kuna kitu ufanye, ili kuna wakati ambapo nguvu zako zitaisha, kile ulichokitenda leo kikusaidie kesho. Dorcas alipokufa hakupaza sauti yeye kwamba nifufueni, lakini zile sadaka alizozitenda wakati wa uhai wake aliweza kutumia wakati vizuri sana Dorcas. Zile sadaka alizowapa wajane ndizo zilikuwa zinalia ndani ya wajane kwamba Petro, mfufue Dorcas. Na Dorcas alifufuliwa sio kwa sababu ya maombi yake, ni kwa sababu ya maombi ya wajane. Aliweza kutumia wakati wake vizuri sana alipokuwa duniani, ukamsaidia kurudi tena. Sasa ukisoma hapa utaona Daudi baada ya yule mwanamke kupata mimba akawa anataka kumsukumia mume wa yule mwanamke mimba, ambaye ndio alikuwa ni mwanajeshi wake, kiongozi mkubwa kwenye wanajeshi wake. Biblia inasema kwamba Daudi akamwambia yule mwanajeshi wake kwamba nenda nyumbani sasa, umesharudi vitani. Akampa zawadi, nenda. Biblia inasema yule mwanajeshi wake hakwenda, maana yake kwamba Daudi alimsukuma, alikuwa anamsukuma aende kulala naye yule mke wake, ili akigundua yule mke wake ana mimba ajue ni mimba yake, lakini kumbe mimba ya Daudi. Biblia inasema yule askari kama Mungu alimuongoza hakwenda, akalala mlangoni. Daudi akamkuta akamwambia, mbona hujaenda wewe nyumbani kwako? Akasema siwezi kwenda mimi, kuna jambo hili na hili na hili, siwezi kwenda. Biblia inasema Daudi tena kesho yake akampa vitu akamwambia nenda, hakwenda. Ndipo Daudi akaingiwa na roho ya mauti, kwa sababu wakati amepishana nao. Kwa hiyo akajikuta anaingiwa na roho ya uchungu. Ngoja nikwambie, unapopishana na majira na nyakati, huwa baadaye mambo yanapokwenda vibaya, kwa sababu ulipishana na majira. Kuna wakati utakuwa ufanye hivi, hukufanya. Baadaye sasa mambo yanapokwenda vibaya, kwa sababu kuna kitu hukufanya, ndipo roho ya uchungu inaanza kumea ndani ya mtu. Daudi alianza kumea uchungu na akiwa ni mtumishi wa Mungu, akaanza kuingiwa na roho ya kutamani yule jamaa afe ili amiliki yule mwanamke. Biblia inasema akaandika waraka akamwambia, mtangulizeni mbele huyu mtu fulani ili afe kwenye vita vikali, mwacheni afe. Na kweli yule mtu akafa kwenye vita. Na ukisoma mstari wa 27 anasema Bwana halikumpendeza jambo lile alifanya Daudi. Baada ya kumtanguliza mbele ya vita yule mume yule mwanamke, ndipo yeye akasema sasa naruhusiwa kumchukua huyu mwanamke, akambeba. Lakini shida yote iliyomkuta Daudi haikumkuta kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu alipishana na majira. Siku ambayo alisema sitafanya hivi, wakati ni siku yatakuwa afanye kitu fulani, ndipo alipoanguka kwenye uzinzi. Ndio maana kuna mwingine anaona vitu havitokei, lakini kumbe ni muda mrefu sana alishapishana na wakati wake. Na mwingine ananisikiliza hapa, kuna vitu ana miaka 7 8 havitokei, nakuta kashapishana na wakati wake, na wakati mwingine anashauriwa tu vitakuja kumbe tayari kashaharibu, kashavurunda vurunda kwenye ulimwengu wa roho. Anaenda tu pasipo maongozo yoyote, anaenda pasipo direction yoyote, anaona vitu havikomi, anaona kuna mambo hayakomi, anaona kuna shida haikomi, mwaka wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tatu, miaka 10, 20, lakini kumbe ni muda mrefu sana alishakosana na Mungu, ni muda mrefu sana majira alishapishana nayo. Kwa hiyo matokeo anayoyapata ni kwa sababu kuna wakati atakuwa kuna vitu afanye, hakufanya. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana.
Na Mungu atusaidie mno. Majira ndiyo hubeba jambo na matokeo yake kwa kesho. Ni lazima ujue majira ndiyo hubeba matokeo ya kesho. Yaani majira ya leo hubeba matokeo ya kesho, na matokeo ya kesho ni sababu ya jambo la leo. Ndio maana kuna kitu kinaitwa utavuna ulichokipanda. Kuna mambo ambayo unafanya leo haupasi kufanya leo, na kuna mambo unatakiwa ufanye leo. Mwingine utakuta afanye leo, anasema nitafanya kesho, anadhani kwamba wakati unamsubiri. Hapana, wakati hausubiri. Wakati Mungu anaposema unatakiwa kufanya jambo fulani, unapaswa ufanye, kwa sababu yeye ndio anaachilia nguvu ya kutimiza kile kitu. Kuna watu nilikutana nao, wengine walikuwa wameharibiwa kwenye mambo fulani, wengine hata kwenye kujenga, lakini kaambia unatakiwa ufanye kitu fulani kwa sababu ni wakati. Walivyoanza wakaweza, na walikuwa ni muda mrefu hawajawahi kufanya hivyo vitu. Sasa Mungu anaposema ujue ameachilia neema kwenye kile kitu, ameachilia neema kwenye kila kitu. Some kitabu cha Luka 19:41 44. Tuangalie haya madhara, na wewe utaangalia madhara yanakukuta wapi. Luka, maana wengi wanajua ni kuomba tu. Ukiwa mwombaji ukimisi hekima ya majira ya kufahamu nini Mungu anakusemesha, kuna mahali utakuwa hupiti kwa sababu umeshindwa kutambua wakati. Sikiza hapa, kuna kitu Yesu anakiongelea, anaulilia mji fulani, anaulilia huu mji na kuusikitikia sana. Sikia hapa Yesu anachosema. Hakusema huu mji kwamba hauna nguvu, aliulilia kitu kimoja tu. Ndio maana kuna wengine sio kwamba hawana nguvu za roho, wanapigwa ni kwa sababu hawajajua timing ya majira, kwamba ni wakati gani ambapo adui anawavamia, hawajui. Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44. Na Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Yesu alipofika akaona mji akaulilia, akausikitikia sana, akausikitikia ule mji mno, akausikitikia. Yesu, uliusikitikia mji kwa sababu gani? Akasema mstari wa 42, akisema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii. Yaani, unasikia? Yaani laiti ungejua wewe siku hii ya leo, uko na kitu ungekijua, ungekifahamu siku hii ya leo, ungejua wewe unanisikiliza siku hii ya leo, mwezi huu, mwaka huu, laiti kuna kitu ungekielewa, ungekijua. Yesu anazungumzia, anaongea juu ya mji hapa. Anasema yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yaani maana laiti ungejua ya kupasayo kuyatenda leo, kuyatenda sasa hivi, lakini cha kusikitisha ni kwamba yamefichwa, huyaoni. Huoni la kufanya leo, huoni la kufanya mwaka huu. Ndio kitu Yesu anachosikitika. Huoni cha kufanya wiki hii, huoni nini cha kufanya, huoni. Ndio Yesu anacholilia mji kwamba shida sio kwamba mji hauna nguvu, hapana, ila hauoni cha kufanya leo. Yesu, kwa nini sasa? Kwa nini unausikitikia? Tuendelee kusoma hapa. Anasema kwa kuwa siku zinakuja. Unaona maanake kwamba kwa sababu hujui cha kufanya leo. Sasa tazama, Yesu anaona siku zinakuja ambazo huu mji hauoni. Janielewa ninachokiongea. Huu mji kuna siku zinakuja, lakini wenyewe hauoni. Kwa hiyo kama hauoni, haujui cha kufanya. Kama huoni kama kuna mvua inakuja, huwezi kujua cha kufanya. Eliya anamwambia mfanyakazi wake, kamwambie Ahabu kwamba apande gari la farasi aende zake kule, maana pana mvua inakuja. Maanake kumbe ukijua kuna tukio linatokea, ndio unajua kitu cha kufanya. Watu hawalimi kwa sababu wameona mazao yamekuwa, wanalima kwa sababu wanajua kuna mvua inakuja. Sasa Yesu anaona majira hapa, anasemaje? Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Ehe, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Nasikia kwamba siku zinakuja ambao watakuzunguka maadui, watakupiga, watakuangusha chini. Anasema wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Unaona kwamba hawa maadui watakushambulia, watakuangamiza, sio kwa sababu huna nguvu, ila hujajua majira ya kujiliwa kwako. Je, unaona? Unajua cha kufanya leo? Wengi watoto wa Mungu wameingia kwenye mitego ya kuzimu, mitego ya mashetani, Mitego ya kuzuiliwa uchumi, ya kuharibiwa ndoa, ya kuharibiwa huduma zao, ya kuharibiwa vipawa, ni kwa sababu hawakuelewa majira gani. Na usipoelewa majira, hutaelewa cha kufanya. Wengi kwa kutokuelewa majira ya kuolewa au ya kuoa, wameingia kwenye ndoa za hatari sana, kwa sababu Mungu huachilia vitu kwenye majira, huachilia neema fulani kwenye majira fulani, huachilia kitu fulani kwenye majira fulani. Kwa hiyo anachotaka kuna kitu ukifanye ili atende. Sasa je, unajua? Wengi wanadhani Mungu anatenda kwa kuomba tu. Amna, kuna wakati anaweza asikwambie uombe, akakwambia chukua kiasi fulani, toka mtafute mtu fulani mpe. Sasa wengine wanajua nitaomba tu, nitaomba tu. Kwa kweli kabisa hatukutani na Mungu kwa sababu ya maombi tu. Tunakutana na Mungu kwa sababu ya maelekezo anayotuelekeza kwamba mwanangu fanya hivi, ili mwanangu omba, ili fanya hivi, ili nenda hivi, ili nenda pale utasaidika, ili fanya vile. Huko hivyo ndivyo tunavyokutana na Mungu. Sasa je, wewe unajua majira yako au uko miongoni mwa huu mji ambao Yesu anausikitikia sana, kama laiti ungejua mwanangu, lakini mambo haya yamefichwa kwako, hujui, upo tu, hujui, hujui lolote, hufahamu. Ndani ya nchi ya Misri, baada ya mfalme kuota ndoto na kutafsiriwa na Yusufu, ndipo akajua kwamba ninachotakiwa sasa tulime sana, tuhifadhi chakula ili miaka ya njaa inapokuja tusione njaa. Kwa nini kuna muda unaona njaa? Kwa sababu kuna majira ulitakiwa uhifadhi vitu, hukuhifadhi. Kwa nini kuna majira unaona kabisa dhambi zinakufunika, dhambi fulani, nguvu za dhambi zinakufunika? Ni kwa sababu kuna majira Mungu alikuletea msukumo wa kuomba, lakini hukujua. Wewe ulijipima kwa muda ukasema niko vizuri, mimi niko vizuri, lakini kumbe Mungu alijua kabisa kuna mtaa utahamia ambao kuna mashetani, kuna nguvu za dhambi ambazo zitakuua. Mfalme alipofunuliwa, Yesu anauambia mji, tatizo shida ni kwamba hayajafunuliwa kwako, lakini Misri haya mambo yalipofunuliwa kwa mfalme, akapatikana Yusufu wa kutafsiri. Nataka nikwambie kule walipokuwa akina Yakobo, wale Yakobo ni watu wa Mungu, lakini waliona njaa. Lakini Misri, mji ambao sio watu wa Mungu, walikuwa na shibe kubwa sana. Ndio ujue majira yalivyo. Majira hata kama ni mtoto wa Mungu, ukipishana naye umekwisha. Yakobo si mtumishi wa Mungu, si aliambiwa ni Israeli? Yakobo ndio aliyoshindana na malaika, lakini njaa ilipokuja ilimtikisa na watoto wake wote. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa Misri, akatoa maana ya ile ndoto aliyoota mfalme. Wakahifadhi chakula kingi sana. Kule ni watoto wa Mungu, lakini waliona njaa, waliona tabu. Lakini watu ambao sio watu wa Mungu, yuko tu mmoja mtu wa Mungu, walikuwa na shibe na chakula kingi sana. Ndio ujue majira, timing za majira huwa zina nguvu kuliko kitu chengine unachokielewa. Nakwambia majira ni uwezo wa hekima ambao ukifeli, hata kama unaomba na kutetemeka, hata kama wewe ni mtumishi sijui, yani ukibugi kwenye majira una kitanzi kikubwa sana. Na watoto wa Mungu wengi shida hii inawasumbua mno, ni kwa sababu hawana maongozo na wamekataa kuongozwa. Wao wanaamini katika kusema tunapokea, wanaamini katika, lakini hawajui kuna vitu Mungu huwa anawaagizaga kwenye majira fulani ili afanye vitu fulani. Mungu atusaidie. Kuna majira ambayo Daudi alipitia ya kuchunga kondoo, lakini ilikuwa ni majira ambayo yanamwandaa kuchunga watu. Sasa kama Daudi akisema mimi kuchunga kondoo sitaki, kuchunga kondoo sitaki, unafikiri angeweza kuchunga watu? Kama Daudi asingeweza kushinda dubu na simba kwenye majira, nafikiri angemweza Goliath? Kilichomfanya Daudi amweze Goliath sio kwa sababu yeye ni Daudi alitakiwa kuwa mfalme. Kilichomfanya amshinde Goliath ni ujasiri aliyokuwa nao aliposhinda dubu na simba. Akasema, Sauli, mimi mtumishi wako, usinione hivi na udogo wangu nimesha kuangusha dubu na simba, na hata huyu Goliath nitamwangusha. Je, kama Daudi angekataa kuchunga kondoo za babake, asingeshindana na dubu na simba akaua, angekuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya Goliath? Manake kumbe Mungu alimwekea majira Daudi ya kuchunga dubu, ya kuchunga kondoo ili auwe dubu na simba, ili aweze kuwa na ujasiri wa neno la ushuhuda litakaloweza kusimama na atakaloweza kulisimamia mbele ya Goliath ili Mungu aonekane. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Sasa kuna majira Mungu anakutengenezeaga wakati mwingine maneno ya ushuhuda kwa ajili ya vita fulani. Watoto wa Mungu hawajui, hawafahamu. Mungu hutenda kazi ndani ya nyakati na majira.
Ndio maana unaona toka Malaki mpaka Mathayo inapoanza Yesu ni miaka mingi ilipita, Mungu alikuwa ametulia kimya, alikuwa anasubiria maandalio ya kuja kwake Yesu. Unaona, katulia kimya. Mungu ana majira yake na wakati wake. Miaka 400 watu wako utumwani, Mungu katulia kimya, anasubiri ule wakati alimwambia Ibrahim kwamba miaka 400 watakuwa kule na baada hapo wanatakuwa watoke. Katulia kimya tu Mungu. Kwa Mungu hufanya kazi kwenye majira na nyakati. Kuna mambo atakuagiza leo, lakini amepanga kuna kitu akufanyie mwaka ujao. Kuna kitu atakwambia wakati huu mwanangu ni wakati wa kupanda, ana maana utavuna. Anakwambia mwanangu, wakati ni wa kutawanya, ina maana kwamba kuna wakati wa kukusanya unakuja, kwa sababu huwezi kukusanya usichokitawanya, huwezi kuvuna usichokipanda. Tumeelewana vizuri? Huwezi kujenga ambacho hujabomoa na huwezi kubomoa ambacho hujakijenga. Maana kuna wakati Mungu anakuongoza kubomoa misingi fulani ya kifamilia uko wenu, lakini mwingine atakuwa kwa kweli hapana, nasikia kwamba lakini unapuuzia tu, unaona kupuuzia, unasikia Mungu anakusukuma kusoma neno, unapuuzia. Kadri unavyopuuzia, maanake unapishana na sauti ambayo alikuwa anataka kukuletea kwa mwezi huo, ili uingie kwenye maombi, ushughulikie hayo maroho ya uzinzi kwenye familia, ushughulikie hiyo mizimu inayokamata ndoa yako, ushughulikie mizimu inayoharibu uchumi wako. Alikupa neno, alikuwa anakuvuta kwa sababu Mungu asemagi kwenye kelele. Ulikuwa unasikia kama kiu ya kuomba, unasikia kama kiu ya kusoma neno, ukawa unapuuzia, lakini kumbe Mungu anataka akusogeze karibu, akupe neno litakalokuvusha miaka 20 ijayo, kwa sababu watu wengi hawajui wakati, hawajui wakati kudili nao, hawajui wakati kwamba Mungu kuna wakati huwa anakusemesha. Gideon alikuwa yuko kwenye shinikizo lake, ananio ngano, ananio ngano. Hakujua kama wakati ule kwamba malaika ndo alipanga kuja, hakujua kabisa. Alikuwa anafanya shughuli zake za kawaida za ngano za nanio ngano, ndipo malaika akashuka kumtokea hapo. Lakini ushawahi kujiuliza kwamba Gideon angeweka ujeuri siku ile, angetokewa na malaika pale? Kwa sababu kulikuwa kuna siri kwenye ule mwaloni na ile jiwe aliyokaa pale. Ndio maana unaona anaambiwa sadaka weka kwenye jiwe aliyokaa pale. Maana kuwa kuna siri, malaika alitakiwa ashuke akae pale. Maana ushawahi kufikiria kama Gideon asingekwenda siku ile pale, unafikiri angekutana na malaika? Unafikiri siku ile Gideon hajakutana na challenge? Alikutana na challenge, haijaandikwa tu. Kwa sababu mifumo ya rohoni inajulikana, wakati wa Mungu kumtokea mtu inajulikana. Kwa hiyo ni lazima kuna challenge zilitokea kumzuia asijaribu asiende. Alisikia uvivu, lakini akasema nitaenda hivyo hivyo, nitakwenda kwa namna hiyo, nitakwenda kwa sababu ni kazi yetu kufanya hivi na kuficha vile vitu. Akaenda, lakini kumbe ndio siku ambapo anakutana malaika ambaye anamfanya kuwa shujaa katikati ya miongoni mwa kabila kwanza ni maskini na ambayo liko chini sana. Sijui umenielewa vizuri? Tumeelewana vizuri? Mungu akubariki sana. Kwa hiyo athari za kuchelewa majira ndio hizo. Kwanza unacheleweshwa kwenye hatima yako, unapata matokeo sio, una struggle kwa muda mrefu kwenye jambo. Yaani unakaa kwenye struggle kwa muda mrefu, tena unakuta mpaka unaingiwa na uchungu wa kumlalamikia Mungu sana, lakini kwa sababu hujajua timing ya wakati, kuna mambo uyafanye ili jambo liwe zuri na lifanyike na litendeke. Unatiwa hofu, unatiwa uoga. Na mwingine ataniuliza, mtumishi wa Mungu, majira sasa unayajuaje? Unayafahamu vipi? Unajuaje kama huu ni wakati wa kufanya hivi, huu ni wakati wa kutoa, huu ni wakati wa kufanya hivi? Unajuaje? Utatambua kama una mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu Mungu ndio mzee wa majira na nyakati. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, ndio atakufungulia uweza wa majira. Ndio maana unamkuta Yesu analalamika, anasema laiti ungejua majira na wakati ambapo maadui zako watakapokujia, lakini imefichwa. Alafu ndio Yesu anasema kwa sababu maadui zako watakujengea hivi na hivi. Maanake kumbe Yesu yeye alikuwa anaona kule kuliko ule mji. Kwa maanake ule mji kuona kule anapoona Yesu litakuwa uwe na urafiki na Yesu. Maanake ule mji ulichopungukiwa kuona mbali ni kwa sababu ulikosa urafiki na Yesu. Kwa hiyo uhusiano wako na Mungu ndio utakupa kuona, utakupa. Mwingine anauliza kwamba nitawezaje kufahamu, nitawezaje kujua Kufahamu juu ya wakati kwamba huu ni wakati wa kwenda hivi, huu ni wakati wa kufanya hii, ni wakati wa kutenda hivi. Uhusiano wako na Mungu ndio utakupa kufahamu jambo gani la kufanya kwa kila majira. Kitabu kile cha Luka tulichokisoma 19:41, Yesu anaulilia ule mji, lakini baadaye Yesu unakuta anaelezea kitakachotokea kwenye ule mji, lakini ule mji wenyewe ambao ndio utakutwa na hilo jambo hauna habari, lakini Yesu yeye anajua kitakachotokea kwenye ule mji na anajua pia kinachotakiwa kufanyika kwa muda ule kwenye ule mji, lakini ule mji haufanyi. Kwa maana yake uhusiano wako na Yesu ndio utakupa kuelewa, kwa sababu yeye Yesu alikuwa anaona tukio lile litakalokuja na linalotakiwa kufanyika leo, lakini wale hawajui. Kwa maana yake usalama ule mji ulikuwa uko kwenye kuambatana na Yesu, kwenye kushikamana na Yesu, kwenye kufungamana, kuwa na mahusiano na Kristo Yesu, ndiko ilikuwa ni salama yao na kupona kwao. Lakini walikosa hicho kitu, kwa hiyo walikosa kuelewa cha kufanya, na kama walikosa kuelewa cha kufanya leo, walishindwa pia kuona kitakachokuja, na pia ile hatari itakayokuja ilikuwa tayari na nguvu kwao, kwa sababu wao hawakuelewa cha kutenda siku zile ili kuzuia jambo lile ambalo linakuja kwao. Mungu akubariki sana. Ni lazima uelewe 2026 kwamba yapi yakupasayo, la sivyo yanaweza kaa kama 2025 na ukaharibiwa, ukapata hasara, ukaharibiwa vitu vyako, uchumi wako na vitu vyako vingi sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Junior Prophet na ubarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa ushauri na kwa maombi, mwingine anataka kuuliza na kufahamu kwamba natakiwa kutembeaje kwenye 2026, mtumishi wa Mungu natamani nipate maelekezo, basi unaweza ukapiga namba za simu ni 0686744202 na namba ya WhatsApp ni 0672290471. Hizo namba zangu unaweza ukanitafuta na tukaomba na wewe na tukaongea na wewe na kukupa maelekezo ambayo unapaswa kuyatenda hivi leo. God bless you. Mungu akubariki Julius Prophet. Amen.